My sponsor. Nilikuwa nasoma chuo cha hotel management. Nilikuwa mchangamfu sana nanilikuwa na rafikiangu mmoja anayeitwa Sofia. Sofia yeye alikuwa mjanja mjanja sana. Alikuwa anamarafiki wengi hadi wanaume, ila ndiye rafikiangu sina budi. Sikumoja Sofia alikutana na mbaba mmoja alimpa lifti. Alikuwa anaelekea mjini. Kwa kuwa alikuwa mchangamfu, alimzoea ghafla huyo mbaba. Wakawa wanawasiliana. Sikumoja alikuwa wamekaa sehemu, huyo baba alichukua simu ya Sofia kutizama, bahati mbaya akagusa faili la picha, sindio, akakutana au kwa kifupi alikuta picha yangu ili iliyo. Akamwambia Sofia, kwa gharama yoyote ile namuhitaji huyo binti, hivyo usiniangushe, chochote nitakupa. Sofia akamjibu usihofu, kazi hii imeisha, ashum kuwa umepata, ngoja nitafanya jambo, ila kwanza simu hana, fanya mpango wa mawasiliano sawa. Yule mbaba akamwambia kesho njoo uchukue simu mpelekee. Sawa Sofia?
Umeumiza? Nimeumiza.
Akamjibu sawa. Siku ilifikia akaenda kuchukua simu na kuondoka nao. Alipewa pesa kidogo. Baadaye Sofia alinipigia simu, vipi umefika au umefikisha? Akamwambia kila kitu kipo sawa, ila simu anaiogopa, mamake ni mkali sana, ila tulia, nitampa ujanja basi. Ikiwa kila kitu kinapitia kwa Sofia, taarifa zote alikuwa anampa na kuchukua hela ulikuwa ni uongo, alikuwa ni utapeli wa Sofia, na alikuwa anatoa taarifa za uongo. Mimi kama sijui chochote, na nilikuwa naogopa sana mambo ya mahusiano, kwani mama yangu akijua ataniua. Hofu yangu kubwa hivyo. Siku moja nilipofika chuo, sina hili wala lile, kumbe Sofia kabanwa mpaka hakuwa na jinsi. Aliona sasa anitoe tu, nitajua mwenyewe, vinginevyo wangegombana na huyo mbaba. Alikuwa kahisi anadanganywa. Nikiwa darasani nilipokea, alikuja mwanafunzi mmoja na kuninong'oneza kuwa rafiki yako Sofia yupo nje kwenye gari moja hapo imepaki, nenda kaingie, anataka kuzungumza na wewe, kisha utarudi darasani. Hivyo niliinuka fasta nikijua ni rafiki yangu Sofia, nikaenda hadi kwenye gari. Nilipofika nikaingia tu.
Mimi nikapandisha komwe langu kwenye gari. Nashangaa dereva anatoa gari. Mimi tena nikamuuliza, vipi, mbona mnanitoa chuo wakati nipo da class? Akasema sorry, nataka sehemu tulivu tuongee. Sasa vipi vitu vyangu vya class? Akasema mpige mtu yoyote akuhifadhie nyie. Nikaanza kumuogopa na kumuomba yule mbaba, naomba please mniache. Nikachukua begi langu, dhumuni wanishushe bwana we. Nikaulizwa tena, begi shilingi ngapi? Kwani? Akaingiza mkono kwenye koti akanimwagia mahela mle mle ndani ya gari, akanambia utaenda kununua begi na hizo daftari. Jamani, nikatulia kwanza, nimeona pesa sasa kokota nashindwa. Tukafika sehemu anayoitaka yeye mwenyewe. Kufika tukashuka kwenye gari, ni nyumba kubwa nyie. Mimi natetemeka. Akaniambia usiogope, mimi sina nia mbaya na wewe. Jamani, unaingiaje nyumba huijui? Nimekuta walinzi ndo wamefungua geti wawili wakashuka, ila ukionana kwa nje tu unajua mtoto wa watu. Naogopa, sina amani. Nikasimama, yeye akaingia ndani kwa spidi, sijui alifuata nini. Nikamuuliza yule dereva, kwani mimi nimefanyaje? Yule dereva akanijibu, mimi nashangaa kwa mkono hivyo wakati tunakuja kule chuo. Akaniambia anamfuata mpenzi wake. Mimi tena? Mimi tena mbona simjui huyu? Dereva akanijibu, mimi sasa sielewi. Basi simu ya dereva ikaita, akaambiwa anipeleke ndani, nikagoma. Nyie, akampigia simu akasema Kagoma kaja, Kagoma kuja. Akaniita jina langu, vipi tena, kwani unaogopa nini? Mimi nina maongezi na wewe tu. Na wewe? Nikamwambia kwa kweli ukitaka tuongee vizuri tafuta sehemu nyingine, sio humo ndani. Kweli akakubali. Tukatoka tukaenda hadi baa moja hivi, tukaingia, ilikuwa juu kabisa gorofani, nikiwa na amani. Tukafika tukakaa. Nakumbuka aliagiza yeye wine moja inaitwa Four Caution. Akaniambia niagize mtoto wa watu, nikaagizia juisi ya box. Basi dereva akakaa sehemu nyingine, namuona anaagiza na yeye wine. Basi bana, pale akaniuliza, mambo, mbona unaogopa wakati zawadi zangu unachukua au unapokea zawadi kwa mtu usiyemjua? Mimi tena zawadi gani jamani? Akaniuliza, Sofia hajawahi kukuletea kitu chochote? Sikumbuki.
Nikakumbuka ile 30,000, nikamwambia hapana, mbona nampaga vitu akuletee. Hata majuzi kaniomba 50,000, kasema sijui mnaenda bichi sasa, wewe huna hela. Nikamtumia 80,000. Mimi tena jamani, nashangaa.